Kwenye habari za biashara, imeelezwa kuwa masoko ya madini yamechangia shilingi bilioni 41.32 katika ile pato la taifa. Hayo yameelezwa na katibu mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Yahya Samamba. Amesema kuanzia kipindi cha mwezi Oktoba mwaka 2022 hadi Disemba 2022 masoko ya madini 42 pamoja na vituo vya ununuzi wa madini 84 yaliyoanzishwa nchini yamechangia shilingi bilioni 41.32 kupitia mrabaha na ada ya ukaguzi kwenye mapato ya serikali na kuifanya sekta ya madini kuendelea kufanya vizuri. Tamko hilo limetolewa kwenye kikao cha Tume ya Madini chenye lengo la kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa majukumu ya tume kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2022 kilichofanyika pale jijini Dodoma. Amesema kuwa siri ya kufanya vizuri kwenye masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini nchini ni usimamizi mzuri unaofanywa na watumishi wa Tume ya Madini kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali. Akielezea hali ya ukusanyaji wa maduhuli kwa ujumla, Mhandisi Samamba amefafanua kuwa katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba 2022 tume ilikusanya jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 350.7 sawa na asilimia 42.6 ya lengo la makusanyo kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2022-2023 ambalo ni sawa na shilingi bilioni 822. Lakini pia ameongeza kuwa tume bado inaendelea kuweka mikakati ya ukusanyaji wa maduhuli ili kuhakikisha lengo lililowekwa na serikali linavuka ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Katika hatua nyingine, Samamba amesema kuwa tume imeendelea kutatua changamoto mbalimbali kwenye shughuli za utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini kupitia ziara mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi waandamizi wa tume sambamba na kuendelea kutoa elimu kuhusu afya, usalama na utunzaji wa mazingira kwenye migodi ya madini. Wakati huo huo, akizungumzia kwenye kikao hicho, mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula amesema sambamba na kupongeza kazi nzuri inayofanywa na tume kwenye usimamizi wa sekta ya madini, pia amewataka maafisa madini wakazi wa mikoa nchini kuendelea kushirikiana kwa karibu na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na taasisi nyingine za serikali katika usimamizi wa sekta ya madini.
Mhm.
Kwa hivyo
Mm.
sekta ya madini peke yake, kwa maana ya masoko ya madini peke yake yamechangia bilioni 41 kwenye pato la taifa.
Mhm. Mm. Ni pesa nyingi.
Of course.
Pesa nyingi sana.
Na ni kuhusiana tu na masoko.
Ni masoko tu.
Ule wasaa wa kuzipata taarifa za kimichezo kwa dodo ndio huu hapa, ambapo taarifa ya hivi punde ni Bruno Gomez amechaguliwa kwa mchezaji bora wa mwezi Januari.
Eh. Mm, mm. Mm. Ah, wa Singida Big Star.
Yes, yes.
Wow.
Wakati huo huo kocha Has naye amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Januari akiwashinda Nasreddine Nabi wa Young Africans na Robert Oliveira kwa maana ya Robertinho wa Simba Sports Club baada ya kuiongoza Singida Big Stars kushinda mechi mbili katika uwanja wa nyumbani kwa mechi ambazo zimechezwa mwezi huu wa Januari.
Mm. Mara mbili hiyo sasa msimu huu. Mm. Mm. Mm.
Singida alicheza na Kagera akamlaza goli 1, lakini pia akacheza na Azam akamlaza kwa goli 1-0, akaondoka na alama 6 kwenye michezo miwili.
Azam. Sasa. Mm. Huyo Oliveira aliingiaje hapo sasa kwenye kinyang'anyiro?
Simba amecheza na
Mwezi huu wa kwanza.
mwezi wa kwanza amecheza
Ilicheza okay. Kwa hiyo wamechukua mechi mbili. Kama mechi mbili sawa.
mechi mbili, si ni mechi mbili za mwezi Januari.
Mechi zote zile wamecheza Dar es Salaam. Basi sawa. Mm.
Haya, sawa. Alicheza na Dodoma,
Na Dodoma mbele ilikuwa hapa Dodoma, ameshinda goli 1.
alikuwa Dodoma 1, alafu kule Dar es Salaam
Alafu Dar es Salaam ameenda kupiga mtu pale. Ilikuwa ni Mbeya City au kitu gani? Kitu kama hicho.
ilikuwa ni Mbeya, yes.
Yes, ikiwa ni Mbeya City.
Haya. Na aliziongoza zote yeye. Alianza na Mbeya, akaja na Dodoma.
Mm. Ah, ilianza Mbeya afu ndo kaja Dodoma.
Ehe, ile ya Mbeya ndo kama vile alivyomtoa Chama ikaleta sintofahamu na nini na nini na nini.
Ah, okay. Alafu akashinda tatu kama unakumbuka, 3-2.
Ehe, akashinda 3-2, yes. Akaja akacheza na Dodoma akashinda goli 1-0.
Na Dodoma. Kwa Gomez sahihi.
Lakini kwa Gomez sahihi.
Namaanisha kwa mchezaji bora huyo ni sahihi sana.
Yes, kwa Gomez sahihi kwa sababu hata aliyokuwa anashindana nao ni Henok Mayala wa Polisi Tanzania, lakini pia Ibrahim Abdallah wa Namungo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo alionyesha kiwango bora na namna ambavyo alicheza kwenye mechi zote mbili, bado nampa pongezi na alistahili.
Sana.
Ehe.
Alistahili kwa sababu gani? Unajua Bruno ameshinda kwanza mechi muhimu na alama 6 amezipata muhimu.
Yes.
Huyo Ibrahimu ni yule ambaye alifunga hat-trick wa Namungo.
Wa Namungo.
Lakini sasa hizo hat-trick angalia na msaada wa timu ambao aliweza kuufanyia. Bruno aliweza kufunga goli moja dhidi ya Azam ambayo imewapa alama 3 muhimu timu ya soka ya Singida Big Star.
Singida,
Lakini pia kuna mchezo mwingine hapa alipiga tena goli moja ambalo ulipita kabla ya Azam, ilikuwa na Namungo na Kagera.
Kagera.
Yes, na Kagera, yes. Alipiga pia goli moja yeye. Kwa hiyo yeye ameisaidia kiasi kikubwa timu ya soka ya Singida Big Star. Kwa hiyo wale ambao walikuwa kwenye kamati sehemu hiyo mimi nawapongeza, wamefanya vizuri.
Haya, hiyo ni taarifa kuhusiana na kamati ambayo imetoa tuzo za TFF za mchezaji bora, lakini pia kocha bora.
Kocha bora.
Yes. Lakini pia jana kulikuwepo na mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Azam FC waliocheza na Al Hilal ya Sudani wakiwa bado wapo nchini katika kuweka kambi kuelekea kule South Africa, ambapo Azam FC wamefungwa, wamepoteza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Al Hilal kwa goli 1-0, ambapo mchezo huo ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex.
Ndio.
Abderrahmani ambaye ndo ameifungia timu ya Al Hilal.
El Hilal.
Lakini pia
Yule yule ambaye
yule yule aliifunga Yanga.
unani kumbe
Aliifunga Yanga kwenye mchezo ya CAF Champions League, kwenye hatua ya mitoano.
kwenye mchezo ya CAF katika ile hatua ya mtoano. Ndio.
Sasa amefunga pia jana, lakini inasubiriwa pia mechi kati ya Al Hilal dhidi ya Simba ya tarehe 5 ambao ndio itakuwa mwisho wao wa kuwepo hapa nchini.
Kwa hiyo mnyama anacheza tarehe 3 la ligi alafu tarehe 5.
Tarehe 3 anacheza mchezo wa ligi, tarehe 5 anacheza mchezo wa kirafiki huo.
Hapo ingekuwa ndio mipango ya TFF, wangelia watu hapo. Siku mbili asijafika siku 3. Jamani michezo inafuatana. Haya bwana.
Haya, taarifa nyingine inamhusu kocha Roberto Oliveira Robertinho, kocha wa klabu ya Simba, ambapo kuondoka kwake kulitetemesha kidogo, kulishtua nchi kidogo, hasa mashabiki wa Simba, huku mashabiki wa upande wa upinzani wakiwa wanashangilia sana kuondoka kwake, kwa sababu alikuwa amekaa siku 21 tu, lakini akaomba ruhusa ya kuondoka kwenda kwao kule Brazil kwa ajili ya shughuli za kifamilia, wengi wakisema hiyo ni gia tu, lakini tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania. Jana usiku ametua jijini Dar es Salaam na tayari ataendelea na majukumu yake, na taski kubwa ambayo anayo kocha Robertinho ni mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao utachezwa siku ya Ijumaa. Lakini pia baada ya kufika kule kwao, taarifa zinaeleza kwamba alihudhuria kozi fupi ya ukocha kule kwao nchini Brazil.
Brazil. Jana nilikuwa na hoji na Elikana hapa. Nikamwambia kwani kusoma kuna mwisho?
Hamna mwisho.
Sasa kama ilikuwa kimepungua kitu fulani akiongezea kuna shida gani? Au wao walitaka tu kwamba akija huku awe amekamilika kitu.
Hamna shida.
Binadamu. Kuna watu wanamaliza degree wakiwa wazee. Kuna afisa kilimo mmoja nitakuonyesha siku moja. Niza mzee kabisa.
Amemaliza.
Mzee kabisa miaka 60 na kitu.
Na hiyo ni degree.
Degree tu, degree hii jiwe hili.
Hii jiwe hii degree hii.
We. Hii sio masters degree akiwa na miaka 65.
Degree hii.
Sasa hiyo wanataka kutengeneza hoja tena. Ni kawaida.
Basi ndio hivyo, tayari ameshatua Tanzania, na kuna comment moja niliona ya shabiki akisema tulifikiri hatorudi, kikubwa tumpe ushirikiano tu kwamba tayari amerejea, na wale ambao tulikuwa tunasema hawezi kurejea tena tumefungwa midomo, kwa hivyo tumpe ushirikiano.
Oho. Ndio.
Haya, lakini tukitua kule Young Africans, siku moja Baada ya kutambulisha siku mbili, wametambulisha juzi ile, jana ndo imeshinda. Ehe, jezi bwana zile. Jezi zinagombaniwa kweli. Jezi zinagombaniwa baada ya kutambulishwa ama kuzinduliwa, ambazo ni jezi maalum kwa ajili ya michuano ya Confederation ya CAF. Na jezi hizo kama Young Africans ataishia hatua ya makundi, maanake ni michezo 6 tu zitavaliwa. Kwa hiyo zimegombaniwa sana na mashabiki wa Yanga. Sofa ni gharama kubwa ama ni fedha kubwa ya kununulia jezi kwa sababu gharama yake ni shilingi 50,000. Lakini mashabiki wa Yanga siku ya jana walikuwa wanazongea kupata jezi zile ambazo zimetambulishwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wananchi bwana hawana jambo,
Hana mbambamba.
hawana mbambamba.
Lakini mimi naona ni upi ambao umeuona nani?
Sema uzi ule.
Jana Elikana amezungumza mweusi.
Mimi mweusi na wa kijani.
Ah, mweusi na kijani.
Yes. To me.
Ah, sawa. Sawa, kijani ndio hilo, maana mimi rangi huwa zinanichanganya.
Tena.
Kijani kuna moja ile kama haya maandishi yaonekani, ile ndio njano. Ukiangalia tu vizuri.
Yes, ile ndo njano.
Ah, ile hata mimi si nani sana, lakini nyeusi na ile ya kijani.
Huyu. Nyeusi na ya kijani ndo ambazo jezi kwa mimi naziona kali mno.
Lakini mi naona Yanga wamenufaika kwa nani.
Lakini pia jana niliona Engineer Hersi akizungumza kwamba
Ndio, teknolojia hiyo bwana, teknolojia wala hamna shida.
akizungumza kwamba kuna rangi ya blue. Kuna rangi ya blue.
Wanachosema ile nyeusi ndio ya blue eti.
Rangi nyeusi ndo ya blue. Kwa hiyo ni dark sasa.
Dark blue. Ya, ha. Yenyewe wataalamu wala. Unaona sasa?
Wataalamu.
Wewe mtaalamu wala. Hiyo hii nilovaa mimi rangi gani na hii? Basi tulia.
Haya, hii nyeusi ndo ina blue blue fulani hivi, kwa maana imekuwa kama dark.
Dark blue.
Sasa aliweza kulifafanua akisema kwamba rangi ya Yanga nyumbani na ugenini ni njano na kijani, lakini hii ya tatu hailazimishwi kuwa nyeusi peke yake. Hii inaweza kuwa blue, lakini sio nyekundu na nyeupe.
Nitaka nikuulize hapo nyekundu.
Lakini pia sio nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo aliweza kusema hivyo kwamba haiwafungi kwenye kuweka nyeusi tu peke yake, kwa sababu rangi za Yanga ambazo hizi za nyumbani na ugenini ama kitambulisho cha Yanga ni ya kijani na njano, lakini hii ya tatu haiwafungi wao.
Na njano.
Kwa hiyo hiyo ndizo taarifa za hapa nyumbani, lakini kule nje ya mipaka ya Tanzania, Newcastle.
Jamani leo saa 1:30 nitachambua, nitarudi kwenye uchambuzi. Nina hamu ya kuchambua.
Una hamu ya kuchambua kwa nini?
Sasa wewe leo si utakaa huku kwenye Sport Cycle.
Sauti imekaa sawa.
Sauti alhamdulillah mashallah.
Bwana, nilikuwa na shida kidogo kwenye koo langu.
Kwenye koo ndio. Sawa.
Tuanzie kwa Newcastle au tuanzie pale Algeria?
Tuanzie chani. Tuanzie chani.
Yes, pale Algeria wana fainali wameshajulikana.
Naam.
Baada ya michezo ya nusu fainali kupigwa siku ya jana ambapo Senegal
Wamepita. Sawa.
wametinga hatua ya fainali baada ya kuitandika Madagascar goli 1-0.
Nilikuwa.
Lakini Algeria wao wamemtandika mtu kipigo kizito haswa cha magoli 5-0, wameifunga timu ya Niger. Kwa fainali ni mwenyeji wa michuano na Senegal.
Bwana, itakuwa bonge la fainali.
Yes.
Jana wakati nipo usiku, kakaangu mmoja yuko Dodoma amenipigia simu, yule ambaye alikuwa anamzungumzia Viki yule jana. Amenipigia simu ananiambia, bana hawa Senegal wana ubonda mwingi kweli. Mimi nikajua labda wanapata magoli zaidi ya hapo.
Na kitu ambacho unaweza kukiona ni baada ya kuondoshwa kule kombe la dunia, hawakukatishwa tamaa.
Hawakata tamaa.
Kitu ambacho umekiona kwa Cameroon ambao wao nao waliondoshwa kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini huku pia wamewahi kuondoshwa kwenye michuano hii wakiwa katika hatua ya robo finali, timu ambayo Unaweza kusema kwamba ilikuwa inapewa chapuo kubwa sana kufika hatua kama hizi za fainali ama nusu fainali, kwa sababu rais aliyopo kijana wa shirikisho la pale Cameroon, namzungumzia Samuel Eto'o, lakini ni kama vile upepo unamkataa bwana Samuel.
Kombe la dunia. Samuel. Bwana we, bwana.
Alienda kule kombe la dunia na matumaini makubwa sana, lakini pia akarejea kwenye CHAN na matumaini makubwa sana na timu ikaondoshwa mbele ya macho yake.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio kuhusiana na CHAN.
Naam.
Kwa hiyo fainali itaimkutanisha Senegal na Algeria, bonge moja la mechi hii nitaitizama.
Sawa.
Kule nchini England, Carabao Cup inazidi kushika moto, kupamba moto baada ya Newcastle jana kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Southampton na kuifanya Newcastle kutinga hatua ya fainali kwa aggregate ya magoli 3-1. Na Newcastle wanaingia kwenye hatua ya fainali tangu mwaka 1999.
Jana nimeangalia mpira, ilikuwa bonge moja la pira. Bonge moja, nimeangalia kwenye simu hapo, mimi sina application ile.
Yes. Lakini kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa kwa mafanikio haya ya Newcastle sio tu kwenye Carabao, lakini pia hata kwenye ile michuano ya ligi kuu pale nchini England wanaonyesha kiwango kikubwa, na unavyowazungumza wako top 4, sivyo?
Naam. Na nikwambie tu kwamba Newcastle United ni timu ya rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4.
Awamu ya 4, yes.
Jakaya Mrisho Kikwete ndio timu ambayo naishabikia.
Jakaya Mrisho.
Ni moja ya timu ambazo zimefanya vizuri sana Uingereza wakati huo.
Wakati ule.
Zimefanya vizuri. Yaani kama unavyozungumzia sasa hivi Manchester United, Arsenal, labda na Chelsea, ndivyo ambavyo ilivyokuwa kipindi kile. Lakini sasa hivi kidogo na naona inarudi kwenye ubora wake na kuna tajiri pale.
Yes, si ni baada ya mazinduzi ya msimu uliopita ilinunuliwa na tajiri mmoja kutoka nchi za falme
Bwana. Baadaye jioni utaona mambo hapo. Naam, tuendelee.
falme za Kiarabu. Kwa hiyo baada ya kutinga hatua ya fainali wanamsubiri sasa mshindi kati ya Manchester United dhidi ya Nottingham Forest, ambapo mchezo utachezwa pale Old Trafford. Na Manchester United katika mchezo wa kwanza waliibuka na ushindi wa magoli 3-0. Kwa Manchester wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa favorite na wana tunasema ile kapu tayari wameshatanguliza mguu mmoja na kufa, yes, na leo ndo wanacheza na Nottingham Forest kupindua meza tena ya magoli 3 chini ya Manchester United ambayo kwa hivi sasa hawana pressure, wana kocha mzuri kama Erik ten Hag, bado ni kibarua kikubwa.
Na leo ndo anacheza.
Kwa mchezo utakuwa saa 5 usiku kati ya Manchester United dhidi ya Nottingham Forest.
Nitauangalia.
Tuzungumzie usajili.
Nitauangalia usajili.
Dirisha limefungwa.
Bwana we, bwana we.
Dirisha la usajili barani Ulaya limefungwa.
Bwana we. Naam.
Enzo Fernandez, nyota wa timu ya taifa ya Argentina aliyetoa ile tuzo ya mchezaji kinda, si ndivyo? Ana umri wa miaka 22. Lile dili ambalo lilikuwa linasuasua, Benfica wanataka mzigo wote na nini na nini, hatimaye dakika za jioni Enzo Fernandez anatambulishwa na Chelsea hii hii ambayo inafanya
Watoto wa London.
Chelsea hii hii ambayo kwenye michezo ya ligi kuu nchini England haipo vizuri, kwao wamekamilisha dili, lakini wamesajili watu wengi. Tutakuletea zile taarifa mbalimbali za usajili, lakini kubwa zaidi ndio hilo la Enzo Fernandez.
Orodha yake za usajili.
Lakini Hakim Ziyech kwenda kwake PSG kumeshindikana.
Chelsea bwana wamefanya uhuni. Pole, wamefanya uhuni. Bado hujakaa sawa. Wamefanya uhuni bwana. Wametuma zile dokumenti mara ya kwanza za uongo, mara ya pili za uongo, mara ya tatu za uongo.
Mara ya pili za uongo.
Sasa nimeona taarifa wakati wewe unaniambia hapa PSG wanataka kuapili juu ya tukio hilo ambalo limeweza kutokea katika sehemu husika za soka, kwamba huo uhuni ambao Chelsea wameufanya, maana tayari ilikuwa kila kitu wameshakubaliana, lakini wanatuma taarifa za uongo kuingiza kwenye system hazikai sawa sawa.
Wameufanya
Itakiwa jamaa aende kwa mkopo kwa miezi 6.
tena. Kwa hivyo wakiapili kuna uwezekano ya kuwa dirisha litakuwa limeshafungwa.
Nafikiri unajua chama cha soka duniani kina mambo mengi.
Kuna namna ambavyo mchezaji anaweza akapata favorite ya aina fulani, lakini pia hata kama hajapata kwao faida, lakini itakuwa kwao Chelsea kuna kitu fulani kutokea FIFA kitakuja kwa wanaweza kukumbana na unajua Chelsea wamejiandaa kwa lolote, maana usajili waliofanya sidhani kama mwezi wa sita atakuwa anataka kusajili tena la mwezi wa sita.
Wanaweza kukumbana nacho. Dirisha kubwa la mwezi wa 6. Haya, lakini taarifa njema ni kwa mashabiki wa Sadio Mane ikiwemo mimi, baada ya upasuaji ameonekana katika viunga vya pale Allianz Arena akifanyafanya mazoezi.
Hata mimi. Hata mimi.
Kwa taarifa njema, na huenda tukamuona siku zijazo. Tukisalia pale pale Allianz Arena, Joao Cancelo anasema kwamba baada ya kujiunga na miamba ile Bayern Munich, anataka kuanza mazoezi na wachezaji wenzake haraka iwezekanavyo, kwa sababu ana hisia nzuri sana na alichagua nafasi hiyo ilipokuja klabu ya Bayern Munich na hakutaka kuipoteza fursa ile, kwa sababu Bayern Munich ni klabu kubwa, moja ya klabu bora zaidi duniani, na ni motisha kubwa kwake sasa kucheza katika timu ile na wachezaji wakubwa akiwemo Sadio Mane.
Aha. Ya Bayern Munich. We. Nyie.
Namaliza hivyo mimi.
Habari njema kwa wapenzi. Hiyo habari hiyo, unajua aligombana na kocha wake Guardiola, alimwambia kwamba nahitaji muda wa kucheza alafu unaniweka benchi.
Na yes, Guardiola. Yes.
Baada ya kusema vile akaona kama Guardiola anamdharau, akaamua kumuuza.
Anamdharau. Timu.
Habari njema kwa Manchester United. Marcel Sabitzer kutoka Bayern Munich. Piga mashuti huyu. Jana naye amejiunga na Manchester United.
Tutaleta taarifa nyingi nyingi sana baadaye.
Baadaye jamani, baadaye Sport Lady hapa na sauti yake nzuri atakuja, tutaweka sawa sawa, kutakuwa kama makala fulani hivi kakuzungumza tukio zima la usajili lililotokea katika kipindi kile cha Sport Cycle.
Haya.
Sawa, ilikuwa tupate ujumbe lakini naona hapa ujumbe hakuna. Tunamalizaje?
Ujumbe wa msikilizaji.
Ujumbe wa msikilizaji naona hakuna mtu ambaye aliotuma hapa.
Halo tena.
Kwa hiyo mimi nafikiri tumalize ndugu yangu.
Tumalize na
Tumalize na ngoma.
tunaondoka. Haya, tunaondoka.
Na unataka tubaki?
Kwa hivyo mimi ni timu mpya ya Zinduka, ndio tunakuwa sambamba naamini Nyaungo kuanzia wiki ijayo au
Jamani. Naona nimenenepa ndani ya dakika 2. Ah, jamani. Wiki ijayo rasmi. Hii tunagusagusa, wiki ijayo itakuwa rasmi inshallah.
tuna testi mitambo.
Wiki ijayo rasmi. Lakini nimefurahi kwa kweli sana.
Tunaondoka tena.
Nimefurahi sana.
Haya, natumaini pia wasikilizaji watafurahi.
Na naamini hivyo kwa sababu kama tayari kuna mtu, kuna message huwa anatumiwa huko wakiwa wanafurahi ile namna ambavyo tunafanya kwenye michezo, lakini naamini pia kupitia hapa tutakuwa tunafanya kitu kikubwa.
Tena. Zinduka.
Zinduka, tutafanya kitu kikubwa pia.
Haya, tunaondoka.
Msikilizaji, tunaondoka, tukuache na Mr. DJ yake Maua Sama. Tukutakie.